Bao lililofungwa na Hussein El Shahat katika dakika 46 hatimaye limewapa ushindi wenyeji Al Ahly bao 1-0 dhidi ya Yanga na mwishowe kuhitimisha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao la D, wao wakiwa vinara kwa kutimiza pointi 12, huku Yanga ikibaki katika nafasi ya pili. Lakini habari njema ni kwamba zote mbili, kama ilivyokuwa kabla ya mechi, ni kwamba zote zimefuzu kwa hatua ya robo fainali. Ndio katika mechi hiyo ambayo Yanga kabla ya hapo walisikika mara kadhaa kupitia kwa viongozi wao, hususan msemaji wao Ali Kamwe, wakielezea ndoto yao ya kuona kana kwamba wanamaliza kileleni, lakini kwenye mechi ya leo mambo yalikuwa tofauti. Hakika walijitahidi kadri ilivyowezekana, lakini mwalimu Miguel Gamondi kuna mabadiliko kadhaa ya kiuchezaji alionyesha leo hii kwa timu yake, ambayo mwisho wa siku wakajikuta wakifungwa kwa bao hilo 1-0. Ni kivipi? Ni kwamba katika muundo wa mfumo wa kiuchezaji leo hii wenyeji Al Ahly chini ya mwalimu wao Marcel Koller waliingia na mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, lakini Yanga pia chini ya mwalimu Miguel Gamondi nao waliingia kwa mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Lakini mwisho wa siku kwenye kucheza ilionekana kana kwamba licha kwamba Yanga wameingia na mfumo huo wa mabeki wanne, wa viungo ukabaji wawili, tunasema double pivot, alafu viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara, lakini kwenye uchezaji wao walikuwa muda mwingi Yanga wakizuia zaidi na kukubali kuabsorb, kumeza mashambulizi kutoka kwa Al Ahly ili wao washambulie kwa kushtukiza. Ikawaje? Ni kwamba Al Ahly golikipa alikuwepo Mustafa Ahmed Shubair, lakini namba 2 leo hii alicheza Akram Taufik, wakati namba 3 Al Malul kama kawaida. Mabeki wao wakati alikuwepo Mohamed Al-Monem pamoja na nahodha Rami Rabia, wakati viungo wawili wa ukabaji pale kati alikuwepo Marwan Atia, lakini pia alikuwepo Amir El Soleya. Mbele yao hapa alikuwepo kiungo Nabil Koka, wakati kushoto alikuwepo mfungaji wa bao la leo pekee, huyu ni Hussein El Shahat. Kulia alikuwepo Percy Tau, wakati mshambuliaji kinara leo hii alianza Anthony Modeste ambaye Al Ahly walimsajili katika msimu huu wakimtoa katika ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, alikuwa kwa akichezea klabu ya Borussia Dortmund. Lakini Yanga na wao golikipa leo hii alianza kama kawaida Djiguidiarra, namba 2 kwa Siatula yao, namba 3 Lumalisa Mutambala, wakati mabeki wa kati alikuwa Ibra Bacca pamoja na Dickson Job. Viungo ile wakabaji walioanza kama kawaida Khalid Aucho Doctor pamoja na Mudathir Yahya Abbas, lakini leo hii katikati kwenye makaratasi alionekana Pacome Zouzoua, kushoto Stephane Aziz Ki, kulia alikuwepo Kennedy Musonda, huku mshambuliaji kinara akiwa ni Joseph Gede. Mabadiliko kwa Yanga inaonekana ilikuwa ni pamoja kwenye nafasi ya mshambuliaji wakati wa mshambuliaji kinara leo hii alianza Gede, lakini pia alikuwepo pembeni Kennedy Musonda ambaye kwa kawaida anapocheza hucheza kutokea eneo la kati. Kulia kwa kawaida hucheza Maxi Mpia Nzengeli, leo hii hakuwamo kikosini na hata benchi hakuwapo. Bila shaka anasumbuliwa na majeraha. Maana yake kawaje katika mechi hii? Al Ahly ambao nao walifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kwa beki mbili. Leo hii hakuanza Mohamed Hani bali alianza Akram Taufik, na pia hakuanza Yasser Ibrahim kama miongoni mwa mabeki wawili pamoja na Almonem, badala yake alianza Rami Rabia. Wakati kwenye viungo hawakuonekana viungo kama Aliou Dieng, hawakuonekana katika kuanza viungo kama Imam Ashur, lakini wala hakuwepo Magdi Afsha, badala yake walianza hao akina Marwan Atia, yeye imezoeleka, na huyu mwenzake Amr Soleila ambaye yeye alianza kuonekana pia katika mechi iliyopita walioshinda 1-0 dhidi ya Medeama kule nchini Ghana. Mwisho wa siku ni Al Ahly ndio waliotawala zaidi mechi, kwa sababu katika mechi nzima wao waliongoza, walitawala mpira, tunasema possession, kwa asilimia 62 dhidi ya wageni Yanga asilimia 38. Lakini katika pasi Al Ahly leo hii walipiga pasi 612 dhidi ya pasi 384 za Yanga. Lakini kwenye kupiga mashuti utaona kana kwamba Yanga mpango wao wa kuzuia zaidi washambulie kwa kushtukiza kwa ujumla wake walionekana kana kwamba wamefanikiwa kutokana na idadi ya mashuti yalivyopigwa. Al Ahly walipiga mashuti 11, Yanga walipiga mashuti 10. Tofauti ni shuti moja tu. Lakini yaliyolenga lango Al Ahly walipiga 6, Yanga walipiga ya kulenga lango 4. Mwisho wa siku bao ikawa ni 1-0.
Katika mechi hii wa kushukuriwa alionekana kucheza kwa kiwango bora zaidi leo hii ndani ya Yanga alikuwa ni pamoja na golikipa Djiguidiarra. Ni kwa sababu bao moja lililofungwa lilitokana na ukweli kwamba Djiguidiarra alicheza save 5 zikiwamo zile za hatari kabisa kutoka mipira ya vichwa hususan kutoka kwa Anthony Modeste. Lakini pia alicheza shuti mojawapo lilionekana kana kwamba lingeenda wavuni lililopigwa na huyu namba 17 mgongoni, namaanisha Amri El Soleya. Katika matukio mojawapo, katika mashuti mojawapo lilopigwa na Al Ahly ni pamoja na hilo ambalo lilionekana kana kwamba lingekuwa bao, lakini Djiguidiarra alicheza vyema. Mwisho wa siku Yanga leo hii walionekana kana kwamba wana practice, wanatumia mfumo ambao hawakuwahi kuucheza katika mechi 5 zilizopita, kumeza zaidi mashambulizi, kwa sababu ikumbukwe mpaka kufikia mechi 5 za mzungu katika hatua hii ya makundi kabla ya mechi ya leo kuhitimishwa, Yanga walikuwa kwa wastani wanamiliki mpira asilimia 54, na asilimia hizi 54 zilihusisha mechi mojawapo waliocheza dhidi ya Al Ahly jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, iliisha 1-1. Wao Al Ahly walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 56 kwa wastani, lakini leo hii Yanga wakakubali aina nyingine ya mchezo wao kuzuia zaidi, wakiwacha Al Ahly watawale alafu washambulie kwa kushtukiza. Lakini jambo lingine ambalo Yanga wanaweza kawa wamejifunza katika mechi hii ambayo ilikuwa ni ya kutimiza ratiba kwa sababu washakuwa na uhakika wa kufuzu kwa hatua robo finali, ni ukweli kwamba kutokuwapo kwa Maxi Mpia Nzengeli nako kumeathiri kiasi fulani. Hivyo inapaswa baadhi ya wachezaji wenye nafasi zao za kiasili kama Augustine Okrah, Faridi Musa pengine ndo wapate nafasi zaidi kucheza maeneo hayo na kutekeleza majukumu walau kama anayofanya Maxi Mpia Nzengeli. Badala yake Kennedy Musonda ambaye ni mzuri sana anakuwa mzuri zaidi bado akicheza kama mshambuliaji kinara pale mbele, ambapo huwa anapata nafasi ya kwenda kushoto, kulia, kurudi nyuma na kusaidia majukumu ya kiulinzi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Leo hii Kennedy Musonda akiwa anatokea eneo hili alijitahidi kutekeleza majukumu ya kama winga wa kulia kwa kushuka kusaidia kuzuia mashambulizi pindi Yanga inaposhambuliwa. Lakini kwa ujumla wake jitihada zake, kwa mfano alicheza duels tunasema, yani mapambano yale ya kuwania mpira mara 10. Katika hizo mara 10 alizofanikiwa ni mara 3. Kwa hiyo mipira 7 ambayo aliwania na wachezaji wa Al Ahly, yeye Musonda hakufanikiwa kabisa. Ndio katika mapambano haya mipira mitatu aliwania ya juu akafanikiwa miwili, lakini mipira 7 ya chini tunasema ground duels, mapambano ya mipira ya chini, Musonda alifanikiwa mmoja tu. Hivyo unaona kabisa kana kwamba ni mzuri pindi timu inaposhambulia, kwenye kuzuia anapambana sana, lakini matokeo kwa mechi ya leo hayakuwa chanya sana upande wake. Ikumbukwe mechi iliyopita ambayo Yanga walishinda 4-0 dhidi ya CR Belouizdad, mwenye namba yake kwa maana ya winga Maxi Mpia Nzengeli ambaye hucheza kwa kupishana na kina Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, alipambania mipira kwa mfano mipira ya chini ground duels 6 na alifanikiwa mitatu, kwa maana asilimia 50 alifanikiwa. Ni mfano tu namna gani ambavyo huelewana vyema na wenzake katika kutekeleza majukumu hayo ya kushambulia, lakini pia kwenye kuzuia. Akiwamo Maxi Mpia Nzengeli katika baadhi ya mechi ikiwamo hiyo dhidi ya CR Belouizdad, ilionekana kana kwamba anapunguza kazi kubwa ya kina Khalid Aucho Doctor na mabeki wao wakati kina Dickson Job na kina Ibra Bacca katika kukabiliana na mashambulizi yanayokuja mara kwa mara kupitia eneo la kati, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli hurudi kusaidia kuzuia katika eneo la kulia anapokuwa ama kushoto ama katikati. Ndio maana hata katika hiyo mechi dhidi ya CR Belouizdad, Maxi Mpia Nzengeli, ingawa yeye ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji, alikuwa amefanya tackling, kuingia uvunguni na kuchukua mipira kwa wapinzani bila kusababisha madhara mara mbili. Alifanya interceptions, kunyang'anya mipira mara tatu. Lakini leo hii Kennedy Musonda, licha ya kwamba alijituma sana, alicheza vizuri sana kwenye kushambulia, lakini kwenye majukumu ya kuzuia, pamoja na kujituma kwake mechi nzima wakati yeye akiwa uwanjani amefanya interceptions moja, amefanya na tackling moja basi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Maxi Mpia Nzengeli ameathiri kwa kiasi fulani mchezaji wa Yanga, ingawa wapo wachezaji wengine wa nafasi hiyo ambayo mwalimu Miguel Gamondi bila shaka ni wajibu wake kutumia matokeo ya mechi hii kuwaandaa wengine nao wacheze mara kwa mara kwa majukumu kama yale anayompa Maxi Mpia Nzengeli. Jambo lingine ambalo bila shaka mwalimu Miguel Gamondi atakuwa yeye na benchi lake la ufundi na timu kwa ujumla wamejifunza na wanapaswa kulifanyia kazi Ni juu ya kitendo cha timu yake kuruhusu mabao katika zile dakika za kuelekea mapumziko ama kuelekea mechi kukamilika ama mechi kuanzishwa. Ikumbukwe katika mechi ya leo wamefungwa bao katika dakika 46, yani dakika ya kwanza tu wakati mechi imeanza upya baada ya kipindi cha pili kuanza. Lakini bao kama ya namna hiyo wamefungwa pia wakati wa mechi dhidi ya CR Belouizdad, ambapo mabao mawili kati ya matatu waliofungwa wakati wakipokea kipigo cha mabao 3-0 kule nchini Algeria, mawili walifungwa, moja ni katika dakika 2 plus dakika 45 zinaonekana kwenye ubao, yani kwa maana kwamba ilikuwa kuelekea mapumziko wakafungwa bao moja wapo, lakini pia bao lingine walifungwa kuelekea mwishoni mwa mechi, yani dakika 90 zinaonekana kwenye ubao plus ni katika dakika za nyongeza. Maana yake ni nini? Maana yake Yanga wachezaji wake huwa wanajisahau, wanatoka mchezoni kuelekea mapumziko ama wakati mechi ikianza, wanakuwa bado umakini wao haujawa tayari, tunaweza kusema hivyo. Kwa sababu hiyo matokeo yake mpaka leo hii wanatimiza mechi 6 za hatua ya makundi kwenye kundi lao la D. Yanga wameruhusu mabao 6, lakini katika mabao hayo 6 matatu yamefungwa katika dakika hizi, kwa maana kwamba mawili, moja ilikuwa katika dakika 45 plus kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad, lingine walifungwa pia katika dakika ya 90 plus mechi dhidi ya CR Belouizdad, na leo hii wamefungwa katika dakika 46 ambayo ni dakika ya kwanza ya kuanza kwa kipindi cha pili katika mechi dhidi ya Al Ahly. Asilimia 50 ya mabao yote walioruhusu yametokana na nyakati hizo ambazo huenda wachezaji wake wanakuwa bado hawajawa na umakini wa kutosha, ama kuelekea mwishoni mwa mechi wakiamini kana kwamba muda wote filimbi itapulizwa ya mwamuzi, au wakati mechi inaanzishwa wanaona kana kwamba bado haijachanganya. Sasa Mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi wanapaswa kwenda kufanyia kazi jambo hilo ili lisije kuwaletea madhara katika hatua zinazofuata za michuano hii, ikiwamo hatua ya robo fainali, lakini pia wakifanikiwa kwenda mbele zaidi nusu fainali na hata fainali. Kwa ujumla tu Yanga wamefungwa 1-0, lakini wanakwenda katika hatua ya robo fainali wakiwa na pointi 8, huku ikifahamika wazi kwamba CR Belouizdad leo hii wamewafunga Medeama 3-0 na wao kumaliza na pointi 8 kama Yanga, lakini kwa sababu kanuni zinataka mwenye matokeo bora zaidi pindi pointi zikilingana, basi Yanga na matokeo bora zaidi dhidi ya CR Belouizdad, kwa sababu Yanga alifungwa 3-0 Algeria, yeye akashinda 4-0 kwa Mkapa. Hivyo Yanga kama ilivyokuwa kabla mechi wameshajihakikishia kufuzu kwa hatua ya robo fainali, isipokuwa mwalimu Miguel Gamondi na timu yake wanapaswa kufanyia kazi mambo kadhaa ambayo kwa leo yalionekana hasi, hususan katika eneo la kati ambako walitawaliwa zaidi na ndiko ambako mashambulizi yalijengwa zaidi na Al Ahly kulielekea lango la Yanga. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.